Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 14 ya simulizi hii inayoitwa Mchepuko wa Mke Wangu. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Kennedy alikuwa yupo kwenye mtafaruku mzito sana na Ashura, akidhani Ashura ana mimba. Je, nini kitaendelea? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Salma Ramadhani. Msimuliaji ni mimi Anko J. Mwendelezo wa simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Kwa haraka zaidi, basi pakua application ya S-Mix app inayopatikana Google Play Store. Kennedy alimwinua Ashura kwa kumbeba baada ya watu wale kupita na kuingia ndani kwa Dr. Kevi. Ashura aliunganisha na usingizi kabisa baada ya kubebwa na Kennedy. Aliamka asubuhi ya saa 12 kama kawaida yake na alimwona Kennedy aliyekuwa amelala pembeni yake huku akiwa na bandage kwenye bega lake la kulia lililokuwa na dawa. Alimsogelea na kumtizama kisha akaanza kumshika. Ashura, niache, alisema Kennedy pasina kufungua macho, na Ashura alimuacha. Kisha akainuka kitandani na kujikuta akiwa kwenye chumba tofauti kabisa. Hapa wapi Kennedy? Kennedy aliinuka na kuvuta singrendi yake taratibu kabisa. Ashura, twende nyumbani. Ashu aliinuka na kuhisi maumivu kichwani mwake. Unaniuliza nini tatizo? Wakati wewe ndio uliniumiza. Na babangu akija nitamwambia. Wewe mbona hujanichoma visu wewe? Sasa nani kamwanza mwenzie? Hebu twende, sitaki kelele mimi. Alitangulia mbele Kennedy na Ashura alifuata kwa nyuma. Walitoka ndani ya nyumba ya Dr. Kevin na kupanda gari lao. Walifika nyumbani na Kennedy alielekea ndani chumbani kisha akajilaza. Ashura alifika na kumtizama Kennedy. Kenny, nikupikie nini mume wangu? Nitengenezee supu ya kuku na chapati. Sawa, alijibu Ashura na kuelekea kitandani, kisha akamfunika na shuka hadi juu kidogo ya kitovu chake. Alitoka nje na kwenda kukiandaa kile alichoweza kuambiwa na Kennedy. Baada ya lisali moja, Ashura alirudi ndani. Kenny, amka ule. Kennedy aliinuka na kumtizama Ashura. Ashura, nataka nikwambie kitu. Kula kwanza, utakuwa na njaa. Ashura, nikwambie kwanza kabla sijala. Kula, kula, kula. Aya, fanya. Ashura alikata chapati na kuisogeza karibu na mdomo wa Kenny. Ashura, tuongee kwanza. Okay, tuongee. Ni kuhusu mimi. Kuhusu wewe kitu gani sasa? Maisha yangu ya nyuma. Ehe, nakusikiliza. Zamani babangu alikuwa. Simu ya Ashura iliita ghafla na alisema samahani, kisha akichukua na kuanza kuongea na shoga yake mmoja. Jamani, kitambo sana eh? Zilipita dakika 5 Kenny akisubiri simu ikatwe ili aweze kuendelea kuongea na Ashura. Ashura, hebu kata basi hiyo simu. Kenny, subiri kidogo, alijibu Ashura na kuzidi kuongea na simu ile. Kenny alikatiwa chapati na Ashura na kuwekewa mdomoni, kisha Ashu akachota kijiko cha supu na kukipeleka mdomoni tena mwa Kennedy. Aya, baadaye basi. Kenny, yani huyu rafiki yangu ananichekeshaga kweli yani, kuhusu wewe na baba yako. Nakula kwanza, alijibu Kenny, na Ashura alijibu sawa, kisha akachukua nyama ya kuku na kuanza kula. Kenny, ng'ata na wewe. Kenny aling'ata na Ashura alibaki akimtazama mdomoni kwa sekunde zaidi ya 30. Kenny, naomba basi hata romance tu. Nakula, alijibu Kennedy na kuweka chapati mdomoni. Mbwa wewe, ngoja hiyo ule chapati umalize alafu uone, alijisemea Ashura moyoni, kisha akakata chapati na kupeleka mdomoni mwa Kennedy. Baada ya kumaliza kula nusu saa tu, Kenny alianza kuhisi usingizi na alijikuta amepitiwa na usingizi. Alipofumbua macho yake alimkuta Ashura akiwa amemsimamia. Ashu, aliita Kennedy, na alipotaka kuinuka aliona mikono yake ikiwa imefungwa na kamba kwenye kitanda. Alijigusa miguu nayo ilikuwa imefungwa. Kwani Ashura Una shida gani na mimi tena?
Sina shida na wewe, nina shida na huyo unakataa kunipa kila siku.
Kenny alijitazama na alijikuta ana boxer tu. Unamaanisha nini Ashura? Aliuliza Kenny. Ashura alitoa gauni lake kisha akatoa na nguo yake ya ndani. Ashura, wewe ni kichaa nini? Hebu nifungulie bwana.
Jihangaishe hapo umie. Ila ujue kabisa nimechoka kukusubiri najihudumia mwenyewe hadi nitosheke kabisa.
Ashura, acha upuzi. Nifungulie kamba.
Huyo unayempandishia sauti ni nani?
Aliuliza Ashura na kuchukua kijimkasi kisha akakata boxer ya Kennedy na kumwacha kama alivyo. E Mungu wangu, alijisemea Kennedy na kufumba macho yake, kwani Ashura alishazamisha kichwa chake sehemu husika. Kenny alibaki akiguguna kwa raha na Ashura alihangaika zaidi ya nusu saa.
Kenny, kwani unafanya wenzio makusudi?
Alijibu Kennedy kwa kuhamaki baada ya Ashura kutoa mdomo wake.
Kenny, usimamishe mimi nikalie.
Kenny alitulia tuli na Ashura alianza kulia.
Kenny, unanifanyia tu makusudi. Siwache tu kidogo wala sifanyi sana.
Kenny bado alibaki kimya na Ashura alimpa mgongo kisha akaanza kulia akiwa ameegemea miguu yake. Ashura mke wangu, mimi naumwa.
Unaumwa ndio ushindwe kusimamisha Kennedy? Unaumwa bega, huku chini kunaingiliana vipi?
Sio naumwa bega. Hapana. Ila nashindwa kusimamisha.
Kenny, unanidanganya mimi ili nikufungulie tu kamba uondoke zako. Wewe unionei hata huruma Kennedy. Nimekunyonya zaidi ya nusu saa, unapata tu raha, unarusharusha tu miguu na kutoa milio. Maybe hata nusu saa tu hutaki Kenny.
Ashura, sio kwamba sitaki. Nielewe nikikwambia naumwa.
Unaumwa, unaumwa, unaumwa nini hicho? Na hutaki wenzako wapate raha? Haina shida. Si ndio mnafundishwaga huko hata kutokusimamishwa. Hongera sana. Maana naona ulipata grade A kwenye somo hilo. Shukrani.
Ashura, nisikilize basi mke wangu. Na nikiwa naongea naomba unielewe.
Sitaki, sitaki Kennedy. Wala sitaki nikuombe tena, na hapa vile. Nitaanza kutumia vidole vyangu mwenyewe. Nikichoka hata karoti nitatumia tu.
Ashu alitoka kitandani na kwenda kuokota gauni lake. Nisikilize basi Ashura wangu. Sikufanyii makusudi mke wangu. Ni kweli kwamba siwezi kusimamisha wala hakuna makusudi yoyote ninayokufanyia. Ndio maana sikuhitaji uligundue hili. Na hii ndio sababu nikiwa nakataa hata kuromance na wewe.
Huwezi kunidanganya tena Kenny. Tena uamke hapo na ukajipikie. Yaani sitaki kugusa chakula changu kwenye hotpot.
Ashura alianza kuelekea mlangoni. Ashura, mimi nilishawahi kuwa shoga. Aliyesema maneno hayo Kenny, na Ashura alisimamisha hatua zake huku neno Kenny alilomwambia likimchanganya.
What? Kennedy? Usijiombee huo ujinga.
Ashura alimtazama Kenny na alimkuta akiwa anateremsha machozi. Ni kweli Ashura, na hata sijiombei.
Kenny, serious?
Ndio. Ashura miguu ilimwishia nguvu, alijikuta akidondoka chini. Naam, kwa upande wa Isa nako. Hivi nisubiri mpaka lini? Ni zaidi ya mwezi sasa, Kenny hajawahi kurudi. Mzee wangu, ni kweli hata mimi uvumilivu umenishinda. Sasa nataka uende kwenye nyumba ya Ashura, alafu jitambulishe wewe kama mkwe wake. Ashura hajui chochote kuhusu Kenny kwa sababu Kennedy hana ujasiri wa kumwambia. Hapo utamtumia Kenny ukiwa huko huko ndani ya nyumba yake. Wewe unaonaje mzee wangu? Alitoa ushauri huo Isa, na Alexandra alikubali kwa kutikisa kichwa chake.
Kenny, usinidanganye. Una uhakika hajakutumia?
Hapana Ashura. Nilikimbia na ndio siku ile nilijikuta nikiwa kama kichaa nyumbani. Alijibu Kennedy akiwa amekaa kitandani huku Ashura akiwa juu ya paja lake na mikono ya Ashu ikiwa mikononi mwa Kennedy.
Sasa Kenny, kwa nini hukuniambia mimi siku zote hizo? Hadi mimi nikawa nakuhisi vibaya.
Ujasiri huo tu ndo niliukosa. Maana sikujua utalipokeaje jambo hili. Kwani Lilian nilipomwambia hili Ndipo alipoanza kunisaliti na huyo mwanaume anaitwa Isa hadi nguvu zangu ziliporudi, bado tu hakumwacha.
Kenny, mi siwezi kukusaliti, niamini. Na kama ni saikolojia umeathirika, hata usijali, nitakutibu kwanza. Nataka ukiwa na mimi kuwa na imani kwamba unaweza na utaweza, sawa?
Sawa.
Mimi nimemiss romance. Japo nipe hilo kwanza, alafu mengi.
Kabla hajamaliza, Kenny alimbusu kwa sekunde 20, kisha akamuuliza, ulikuwa unataka hivyo?
Zaidi ya hivyo,
alijibu Ashura na kumparamia Kenny mdomoni. Taratibu jamani, usije ukaniumiza tena, maana unaweza ukawa na kisu ukanichoma tena.
Kenny bana.
Ashu alicheka na taratibu aliinua mikono yake juu, huku mdomo wake ukiweza kuushughulikia vyema mdomo wa Kennedy. Naam, alionekana mzee Alexandra alijiandaa vyema, kisha akabeba mabegi yake na kutia ndani ya gari, kisha akaomba apelekwe nyumba ya akina Kennedy baada ya kutoa address kwa driver taxi.
Kenny wangu,
aliita Ashura akiingia chumbani na hakumuona Kennedy.
Au atakuwa bafuni,
alijisemea Ashura, kisha kaanza kunyata taratibu kabisa kuelekea bafuni. Alifungua mlango kwa haraka na kumkuta Kennedy akiwa amekalia choo huku akitazama video chafu kutoka kwenye simu yake na akiwa ameshika sehemu zake.
Kenny, sitaki huo ujinga mimi, unanielewa?
Ndio.
Usiwe na haraka juu ya hilo, mimi nitakusaidia tu, ila hicho unachokitazama hapo hakitakusaidia chochote.
Ashura, nataka niwe kama mwanzo. Sitaki kukupoteza eti. Ndio maana najitahidi kwa hali yoyote nirudi katika hali yangu ya zamani.
Sawa Kenny, lakini nimesema sitaki, usitazame huo ujinga alafu unaniambia mimi unataka urejee kwenye hali yako ya zamani.
Sawa, nimekuelewa. Samahani.
Toka huko mjinga wewe. Nitakupiga sasa hivi.
Sawa, nimekuelewa.
Hebu leta hiyo simu hapa. Sasa nikukute siku nyingine tena unatazama hizo video zako.
Ashu aliondoka na simu ya Kennedy. Kennedy alikaa kitandani na kumtazama Ashura wake. Nampenda huyu mwanamke jamani, japo akili yake ipo resi sana. Alijisemea hayo Kennedy na kuinuka kitandani. Ashura wangu, kakako naumwa mkono, njoo basi unikande. Kennedy alifungua mlango na kumfuata Ashura. Unatazama nini?
Katuni.
Yaani ulivyo mtoto mdogo sana wewe. Ukubwa wote unatazama katuni. Kenny alikaa pembeni na ghafla mlango ukagongwa.
Nani tena huyo?
Sijui unamuuliza nani sasa, kati mimi na wewe tumekaa wote hapa.
Ili mgeni aseme na kunyanyasa hapa nani, si ndio eh? Ngoja niende mimi.
Uwe kweli bangi. Aliyesema hayo Kenny akiwa anacheka na Ashura aliinuka kuelekea mlangoni.
Kenny.
Naam.
Alafu siku hizi natingisha balaa.
Hata mimi nakuona mdogo wangu. Unazidi kuwa mzuri tu. Ninogeshe mwa, tingisha mama. Ashu alicheka na kwenda kufungua geti. Hapo alikutana uso kwa uso na baba yake Kennedy.
Shikamoo.
Maraba, mke wangu, hali yako?
Salama, sijui nikusaidie nini?
Huwezi nikaribisha ndani kwako mkwe wangu? Aliuliza baba Kennedy, na Ashura aliyetazama mabegi aliyokuja nayo, kisha akamwambia
karibu,
huku akimsaidia kubeba begi moja. Ashura alifungua mlango wa sebleni, naye Kennedy aligeuza macho yake kutizama mlangoni. Kennedy alisikia mlio wa kitu kikidondoka jikoni na kumfanya inuke kuelekea jikoni. Ashura alimuingiza baba yake Kennedy ndani pasina yeye kujua na kumketisha sebleni. Kwa nini usinipeleke chumbani kabisa ili nikapate maji, sababu niko na joto sana? Ashu alimtazama tu yule mzee, kisha akabeba begi la baba yake Kennedy na kulipeleka moja kati ya chumba kimoja. Mbona niliona kama anaingia ndani alafu hayupo? Alijiuliza Kennedy swali hilo baada ya kurudi sebleni na kufungua mlango akitazama geti. Ashura, aliita Kennedy kwa sauti, na Ashura alishafunga mlango wa chumba cha babake Kennedy na kutoka akiwa haelewi.
Kenny, kuna libaba limekuja na mabegi alafu limesema nimpe chumba.
Nani huyo?
Mimi simjui.
Ananiita tu mkwe mkwe.
Mkwe? Yuko vipi?
Ameungua hapo kwa.
Ashu alinyamaza na kumuuliza kwa sauti.
Ni yule babako eh?
Mimi nitajuaje? Na wewe ndio umempokea.
Aha, ngoja nikamfresha huko kwa bafuni alipoingia.
Ashura, aliita Kennedy na kumshika mkono. Wapi unaenda?
Amefuata nini sasa hapa?
Ashura, ni babangu eti, na ndio mzazi pekee aliyebaki hata kama ana madhaifu yake. Ila unapaswa mheshimu.
Kennedy, huyu ndiye anayefanya wewe ushindwe kufanya mapenzi na mimi eti eh?
Hajasababisha chochote. Hali hii inanitokeaga tu. Hebu acha ujinga basi. Tena naomba act kama hujui chochote kile.
Kenny.
Aliita Ashura akiwa anashusha machozi yake. Kenny alimvuta na kumkumbatia. Fanya hivyo Ashura wangu. Hawezi nidhuru kwa chochote tena kwa sababu wewe upo karibu yangu na utasimama kama mke wangu. Sawa mdogo wangu. Ashu alibaki akilia tu huku akionyesha kuchukizwa na kitendo cha Kenny kumwomba amuheshimu baba yake. Naam, Lulu akiwa na mama yake wa kambo Hidaya walionekana wakiwa wamesimama pembeni ya nyumba ya Kenny na Ashura. Hebu mpigie simu. Lulu alishika simu yake na kumpigia Ashura.
Hello?
Ashura mdogo wangu, hatimaye leo nimejua kosa langu na ninakuomba radhi mdogo wangu. Ama hakika
dunia imenichapa mdogo wangu. Dunia imenifundisha mdogo wangu. Na leo nakuomba unisamehe, sina
pakula wala pakulala mdogo wangu. Nimekuwa kama chokoraha. Ni
njoo nyumbani,
alijibu Ashura na kukata simu yake. Lulu alimtazama Hidaya. Mama, unajua Ashura kanijibu kirahisi sana na sikutarajia. Amekataa? Hapana, kasema niende nyumbani. Kirahisi hivyo? Au sio Ashura umempigia wewe? Mama, ni Ashura ndiye nimempigia. Basi atakuwa na ugomvi na Kennedy. Lulu, unaingia tena kwenye ile nyumba kwa mara nyingine. Hakikisha unatimiza ahadi yako ya kunipatia na mimi Kennedy ili nilale naye.
Mama, usijali kwa hilo. Kwa hii dawa lazima tu tutafanya vile ambavyo sisi tunataka.
Alishuka Lulu ndani ya gari akiwa kama chokoraa, nguo zikiwa zimechanika chanika, masinzi mwili mzima, simu ndogo ya Nokia iliyochoka zaidi na kamfuko karambo kaliko chakaa kweli kweli. Alienda akafungua geti na kuingia ndani. Kennedy alikuwa ndani tu akitikisa mikono yake na Lulu alizama ndani. Ashura, aliita Kennedy na kuinuka kutoka kitandani. Mimi naogopa hata kutoka nje, nifanyaje?
Unamwogopa huyu mzee?
Hapana, ila nahisi uoga tu, alijibu Kenny, na Ashura alitabasamu, kisha akamshika mkono mumewe huyo na kukaa naye kitandani.
Usihisi uoga Kenny, sababu mimi niko hapa na hawezi akakufanya chochote. Kama jinsi mama yako alivyotoa maisha yako kwa ajili yake, basi na mimi nitajitolea maisha yangu kwa ajili yako Kenny. Utakuwa salama mdogo wangu, sawa?
Mdogo wako?
Ndio.
Unaumwa wewe. Nimekupita zaidi ya miaka 7, unanihitaji mimi mdogo wako?
Miaka 7 ndo nini sasa? Wewe mdogo wangu. Kenny, afu Lulu anarudi hapa.
Lulu gani?
Dadangu. Ameniomba msamaha na ameomba arudi hapa sababu anaishi maisha magumu. Pia nimemkubalia since hauna madhara yoyote sasa.
Kwamba ushaanza kunitangaza, si ndio?
Hapana Kennedy. Najua sasa hivi utamkimbia kwa spidi 100, hata thubutu, hata akushike. Nimesoma mtandaoni, nimempata dokta mmoja hivi, nadhani tutaenda kuonana naye leo.
Jamani Ashura, umeshaanza kunitangaza.
Kenny, mficha madhaifu kifo muumbua. Kama unahitaji kuwa katika hali yako ya kawaida, lazima tutafute usaidizi wa wataalam.
Mimi siendi.
Kennedy jamani.
Siendi na hapa siendi.
Sawa, mimi nitaenda badala yako. Nitaelekezwa.
Aliyesema hayo Ashura, na ndipo Kennedy alikubaliana na hilo. Ghafla mlango wa chumbani uligongwa na Ashura aliinuka.
Karibu,
alisema Ashura na kutoka chumbani, kisha akaufunga mlango na kuelekea nje.
Njoo, njoo, njoo huku.
Ashura alimwelekeza Lulu sehemu husika, naye baba yake na Kenny alitoka chumbani kwake. Simuoni kabisa kijana wangu, yuko chumbani, nimfuate?
Hayuko, akirudi nitakwambia,
alijibu Ashura na kuendelea na safari zake. Haka kabinti mbona kama kananichukia mimi, alijiuliza mzee Alexandra, ila hakuwaza sana.
Alikaa sebuleni na pembeni ya TV aliona picha ya Kennedy. Aliinuka na kuifuata, kisha akaichukua na kurudi kuketi kwenye sofa, kisha akaanza kuitazama huku akipapasa. Ashura alikuja na kumpokonya, kisha akachukua na picha nyingine zote zilizokuwa pale.
We mzee, tafadhali usiguse kitu chochote bila ruhusa, sawa eh?
Sawa mama yangu, haina shida. Samahani umeniambia. Kennedy yuko wapi? Niko hapa, alijibu Kennedy na kutokea nyuma yake. Ah, mtoto wangu. Aliinuka mzee Alexandra na kutaka kwenda kumkumbatia Kenny. Kenny alijikwepesha na kwenda kukaa kwenye sofa. Ashura, baba mwandalie kitu kwa ajili ya kunywa.
Ashura alibaki akimtazama Kennedy.
Nafikiri ungejibu ndio kisha ukapeleka hizo picha ndani na kufanya nilichokuagiza.
Aliyesema hayo Kenny huku akiwasha TV na kupunguza sauti.
Ndiyo baba, karibu. Asante mwanangu,
alijibu Alexandra na kumtizama mwanae, kwani alimpokea kama mtu mgeni kabisa.
Za siku nyingi. Salama tu, sijui wewe. Baba, mimi mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu, na mke wangu aliniambia umekuja, asema nilikuwa na kazi kidogo, kwa hiyo nikasema nimalize ndo nitoke nje ili tuweze kuongea kwa muda mrefu kidogo.
Hata mimi naona mwanangu, alijibu Alexandra huku akishindwa kuelewa Kenny ametolea wapi huo ujasiri.
Sawa, nadhani unywe kwanza kitu, huyu bibie atakuandalia chakula alafu ndo tutapata muda wa kuzungumza kwa kina. Mimi natoka kidogo ila nitarejea mzee.
Kenny aliinuka na Ashura akauliza, kinywaji gani?
Baba Kenny alibaki akimtazama tu Kennedy.
We mzee kiziwi au?
Ashura, mdomo wako huo.
Sasa analisemesha linakaa tu kimya, hata aliseme alisikia au?
Nakwambia tena Ashura, mdomo wako huo. Uendelea kama sitakupasua kichwa chako mara ya pili.
Ashu alipindisha tu mdomo wake na kumtizama baba yake Kennedy. Twende nikusindikize hadi hapo nje.
Ashu alifuata Kennedy kwa nyuma. Baba, nitawahi kuja. Ashura alifunga mlango baada tu ya kutoka nje na Kennedy. Alishusha pumzi ndefu kisha akamkumbatia huku akitetemeka na jasho likiwa linamtoka.
Kenny,
Naogopa sana. Ashu, mfukuze aende zake mbali huko.
Usijali, jikaze hivyo hivyo hadi ajue wewe sio yule mtoto aliyeweza kukuharibia maisha. Mimi nitamfukuza.
Ashu alimtazama mumewe na kutabasamu kisha akamuuliza,
unaenda wapi sasa?
Hata sijui nakoelekea.
Una kiasi gani sasa kwenye pochi yako?
Sijabeba hata wallet yenyewe. Labda nizunguke zunguke, nikipata lisa nitarudi.
Sasa leo nakutuma na ukanunue vizuri. Pesa nakutumia hapo kwenye simu chap. Sasa tumia hela vibaya ndo utajua mimi nani.
Unanituma kitu gani?
Pete ya ndoa.
Najua majukumu yangu, tafadhali usiniingilie.
Sasa kama unajua, mbona hata hujawahi kunivalisha hata pete ya uchumba? Wewe una enjoy tu. Unanibinua binua tu, eh?
Basi baki na huyo baba mkwe wako hapo. Pumbavu wewe. Na naondoka.
Nenda.
Kenny aliongea hayo kisha akaondoka zake kwa miguu.
We Kenny, chukua gari.
Staki.
Hii umezira. Nenda.
Alicheka Ashura na kuingia ndani kisha akaelekea chumbani na kuchukua simu yake, akamtumia Kennedy 20,000 na kutoka zake chumbani. Hawa ndo wanawake bwana. Miamala isome unaambiwa. Kenny, message iliingia kwenye simu yake na alipotizama ilikuwa ni ya muamala. Kanajua kujali haka. Sema hata hivyo inabidi nimuoe sasa. Nimekaa naye muda mrefu sana. Hivi baba bado tupatikani? Alijiuliza na kumpigia baba yake Ashura. Au mzee amekufa nini? Ngoja leo nifuatilie hili swala kwa sababu nina muda mwingi hatujawasiliana naye. Usiku uliingia huku Ashura, Kennedy, Alexandra na Lulu wakiwa mezani wanakula.
Kwani wewe ulikuwaga wapi? Maana Kenny hajawahi kunipa hata historia yako hata kidogo.
Labda kwa sababu ya makovu haya ya moyo nilionayo iliyosababishwa na mama yake. Ndio maana anaona haya kunitambulisha.
Ila Kennedy wangu sio mtu wa kumtelekeza mtu kwa ajili ya udhaifu wake. Kwa mfano mimi ni mgumba na Kenny amekubaliana na hilo, japo ana tamaa kubwa sana kupata mtoto.
Ashura, nakubaliana na wewe. Aidha huyu mzee kuna jambo amemfanyia Kennedy ambalo limemkera.
Alisapoti Lulu na mzee Alexandra alikaa kimya kabisa. Unajua miaka ya nyuma nilikuwa nikimwe.
Kenny, jana ulisema utanitoa out, afu leo hujanitoa.
Aliyesema hayo Ashura kwa kumzuia baba yake Kenny asiongee hilo alilotaka kuliongea mbele ya Lulu. Nitakutoa kesho mke wangu na kuahidi, alijibu Kennedy na kumtizama baba yake aliyekuwa akimtazama.
We mzee, kwanza una shida gani na mume wangu? Mbona unamwangalia hivyo?
Ni mtoto wangu, kwani siruhusiwi kumtizama?
Sio kwa macho ya kishetani. Usimtazame mume wangu hivyo. We vipi?
Ashura alitupa kijiko chini mezani kwa hasira na mzee Alexandra aligeuka na kumtizama. Unajua kila kitu, ndio maana unanitreat vibaya namna hii.
Kwani hata hapo nimeanza basi? Bado kabisa. Jaribu kwa mara nyingine kumtizama alafu ndo utajua mimi ni nani, kichaa au na uchizi kiasi gani. We mzee vipi bana?
Ashura, ebu achana na hilo, alisema Kennedy kwa upole na kumshika mkono mke wake huyo Ashura aliyeonekana kucharuka. Mzee Alexandra alimcheka Ashura kizarau, kisha akarudisha macho yake kwenye chakula. Nashangaa kwa nini watu siku hizi hawapendi kugawana raha na wenzao. Kenny aliinua macho yake kumtizama Kennedy na Ashura hakumchelewesha. Alikamata kibakuli kilichokuwa na pilipili ya unga kisha akammwagia nacho.
Nimekwambia macho yako kishetani, usimtazame mume wangu. We vipi we mzee?
We Ashura, una kichaa nini? Aliuliza Kenny na kwenda kumtoa Ashura mezani, huku mzee Alexandra akipiga kelele kwa nguvu maana alirushiwa pilipili machoni. Kennedy alimuingiza chumbani na kumbusu mdomoni mke wake huyo Ashura. Mke wangu nakupenda sana wewe jamani, adira.
Nitamua mimi. We mwache tu akutizame tizame kipumbavu pumbavu. Simpendi yule mzee.
Kenny alitabasamu na kuzidi kumbusu mke wake. Alimbusu kwa furaha sana na kuanza kumpapasa kila sehemu ya mwili wake. Mwisho wa siku alijikuta akivua suruali yake na kumvua mkewe gauni, huku akimwacha baba yake aliyekuwa akipiga kelele za maumivu ya pilipili machoni mwake, akasaidiwa na Lulu. Huo ni mlio uliotoka katika kinywa cha Ashura baada ya jembe kutifua shamba ambalo halikulimwa kwa siku nyingi sana. Wakati Ashura akitoa milio hiyo, baba yake Kennedy naye alikuwa akitoa milio ya pilipili iliyokuwa imemwingia machoni.
Jamani nyie, Kennedy njoni tumsaidie mzee,
aliomba msaada Lulu, na Kennedy alionekana kuwa ulimwengu mwingine kabisa, kwani macho yake aliyafumba na kusikilizia utamu tu wa kulima shamba lake. Alionekana mzee Alexandra akiwa hospitalini na Kennedy pamoja na Lulu. Tumeshaweza kumsafisha mzee wenu na hii dawa atatumia ndani ya wiki 3, atakuwa salama kabisa. Dr. Kevi alitoa maelezo hayo na Kenny alimtizama baba yake aliyekuwa na kitambaa cheupe usoni mwake. Dokta, mimi nitaona kweli? Ndiyo mzee wangu, utaona kabisa, ondoa shaka. Zilipita wiki 3 na mzee Alexandra alikuwa ni mzima kabisa. Huyu mke wake ndo mkosi nuksi kabisa. Nashindwa kupata raha za mtoto wangu.
Sikia mimi nikwambie, unakaribia kumaliza mwezi hapo na una chochote cha maana ulichokifanya. Unaniambia mimi mke wake? Ina maana huyo mke wake ndo amebeba huo wa Kennedy. Unajua mzee, mimi nimekugharamia sana. Usinitie uchizi na sitaki kuongea tena. Naomba leo ukutane na Kennedy kimwili. Alafu hiyo video nitumie mimi. Ikipita leo wewe mwenyewe utafurahi.
Isa alikata simu baada ya kutoa vitisho vya namna hiyo. Mzee Alexandra alihema na Kennedy alipita mbele yake. Alinyosha mkono wake na kumpiga kibao cha makalio. Umekuwa mzuri sana kijana wangu. Kennedy alikamata ngumi yake barabara, kwani alisitisha hatua zake.
Kenny,
aliita Ashura na kumfanya Kennedy aachie mkono wake.
Naomba basi nitoke tu alafu narudi. Situmii hata masaa 3.
Sikukatazi wewe kutoka.
Ila kutokana na hao unaotaka kutoka nao ndo maana nakataa. Siku ile niliwakuta hapa mnacheza cheza kipuzi sana na mapombe yenu mnarukaruka humu ndani. Hakuna kwenda mahali. Rudi ndani ukalale kama umechoka.
Naenda sasa. Nimechoka kukuombaomba kila saa, unaninyima tu.
Ashura alimpita Kenny na Kenny alimvuta kisha akamkokota na kwenda kumtupia kitandani, kisha akafunga mlango. Una hamu wewe? Alimfuata kitandani na kumvuta mguu mmoja mpaka chini. Kisha akafungua suruali yake na kukumbuka namna baba yake alivyompiga kibao cha makalio. Alikikamata kichwa cha Ashura vyema na kuanza kukisurubisha. Dakika 3 zilipita na Ashura alijichomoa.
Utaniua bana Kenny.
Kenny hakujali kauli ya Ashura. Alimrudisha tena na kuzidi kujiburudisha zake. Asubuhi na mapema kama ilivyokuwa kawaida ya Kenny, aliamka kwa ajili ya kwenda zoezi, na kwa mara ya kwanza alimwona baba yake akiwa naye amevalia nguo za mazoezi akimsubiri nje ya geti. Walianza kukimbia na kigizagiza kile cha saa 11. Nimemisi sana miaka hiyo ya nyuma kwa sababu ulikuwa ukinipa raha. Kenny alikunja ngumi yake na mzee Alexandra alizidi kumweleza Kenny namna raha aliyokuwa akiipata kipindi alipokuwa akimtumia. Kenny, mtoto wangu kipenzi, alimshika mkono Kenny na kumwambia, nimemisi miaka ya nyuma, naomba japo siku moja tu mwanangu.
Kennedy,
aliita Ashura, na Alexandra alitoa mkono wake kwa Kenny, kwani alitambua timbwili la mke wake huyo.
Nimekwambia unisubirie, wewe unakimbia tu haraka haraka.
Nilidhani hujazoea. Kenny alimjibu Ashura, alimkamata mkono wake uliokuwa na ngumi.
Hai, twende.
Walianza kukimbia na dakika kadhaa Kenny aliachia ngumi yake na kushika mkono wa mkewe. Ashura alitabasamu naye Kennedy alirudisha tabasamu hilo hilo. Mimi natoka tena kwa sababu bado nafuatilia habari za baba.
Sawa,
alijibu Ashura, na Kenny alimbusu kisha akatoka zake.
Baba, leo nataka nitoke nawe kidogo,
aliomba Ashura na kumwambia.
Ni mahali ambapo Kenny anakujengea nyumba yako. Ipo mwisho wa mji kabisa. Amesema kule ni kuzuri, hivyo na kuibia tu siri.
Mzee Alexandra alijibu sawa, na mawazo yake ilikuwa ni mwanae kuridhika kufanya naye tendo lile chafu, hivyo amejenga nyumba nje ya mji kwa ajili ya kwenda kuburudika naye. Ashura aligeuka na kukunja uso wake kwa hasira waziwazi, huku akikumbuka vituko alivyofanyiwa mumewe na baba yake huyo. Walienda mpaka nje ya mji na kweli palipatikana nyumba moja, ila tayari ilikwisha maliziwa na haikuonekana kama ni mpya. Huyu mzee anaenda wapi na Ashura? Alijiuliza Isa aliyekuwa nyuma yao. Mkwe wangu, hii nyumba mbona kama sio mpya?
We njoo bana.
Ashu alifungua mlango na aliingia ndani na mzee Alexandra. Alishangaa baada ya kukutana na wanaume watatu wa nguvu kweli kweli. Ni nini hii mkwe wangu?
Nataka nikupe starehe ambayo wewe ulikuwa unataka kumpa mume wangu.
Starehe gani? Ashu alimpiga kibao cha makalio kama alivyompiga Kenny na kumwambia,
starehe kama hiyo.
Ashu alivuta kiti na kukaa. We binti, una wenda wazimu ndani yako au nini? Aliuliza Alexandra na kuanza kurudi nyuma. We binti, we sio mzima kiakili wewe.
Ila wewe unayemtaka mume wangu ndo mzima kiakili, si ndio eh?
Aliuliza Ashura na kuwapa ishara watu wale wamkamate mzee Alexandra. Mzee alikamatwa na alianza kuomba msamaha. Jamani binti yangu, tizama mimi ni mzee. Usinidhalilishe kiasi hichi.
Ungejua kama wewe ni mzee, basi ungekuja kistaarabu ndani ya nyumba yangu na mbele ya mume wangu.
Ashura alitoa pochi kubwa aliyoibeba na kumwaga fedha za kutosha chini.
Mshughulikieni hadi pale nitakapohisi ameridhika.
Jamani we binti, msifanye hivyo. Alianza kupiga kelele Alexandra na haikusaidia. Vijana wale walimshughulikia kisawasawa, huku Ashura akiwa anajionea tukio lile. Isa alitazama na kutikisa kichwa chake. Ashura sasa hivi sio kawaida kabisa. Kama anaweza kufanya hivi, basi hata jambo la hatari zaidi anaweza kafanya. Yalikuwa ni mawazo ya Isa. Baada ya shughuli pevu ndani ya masaa mawili, vijana wale walibeba pesa na kuondoka zao.
Unajisikiaje hiyo raha? Au umejisikiaje huo utamu ulioweza kuupata sasa baada ya kufanywa hivyo? Siku nyingine umshike Kenny hata paja lake tu, Na kuhakikishia kijiji kizima kitahamia ndani ya mwili wako.
Ashu alipiga simu, ambulance ilifika hapo kwani alishaandaa kila kitu. Walimbeba mzee Alexandra aliyekuwa analia tu. Alionyesha masikitiko makubwa sana ya kile alichofanyiwa. Alitoa pesa zaidi Ashura na kuhitaji nyumba ile ifanyiwe usafi. Aliondoka na Isa alibaki akijisemea, hapa namhitaji Lilian ili kuweza kuwatenganisha hawa. Lilian anapaswa kuwa katikati yao, kwani aliweza kuniwekea sumu na Ashura amethubutu hili, kwa hiyo hawa wataendana hawa. Ashura alirudi nyumbani na kumkuta Kennedy. Alivuta pumzi ndefu sana.
Ashu, abe, baba umemwacha wapi? Mbona umerudi mwenyewe? Mimi sijaenda naye mahali eh? Lakini nilikuwa naona unatoka naye. Lulu nisikilize. Mimi sijatoka naye. Tizama kwa makini. Mimi sijaenda naye sehemu.
Alijibu Ashura na kuingia chumbani. Mungu wangu, usikute kaenda kumuua mzee wa watu. Ngoja nimtafute Kenny. Kenny, aliita Lulu baada tu ya simu kuweza kupokelewa.
Naam, halo.
Ashura kaondoka hapa na babako, alafu karudi
mwenyewe. Namuuliza babako yuko wapi, ananikatalia Sawa, nakuja.
kwamba hajatoka naye. Alikata simu Kennedy na kutizama saa yake. Baada ya dakika moja kupita, alikuja na kijana mmoja akiwa na bahasha, kisha akampatia kisirisiri. Kenny naye alitoa bahasha yenye pesa na kumpatia. Poa bro, alijibu yule kijana na kuondoka na kurudi katika jengo ambalo ndani yake Isa alikuwa akiishi hapo. Aliingia getini na kumpigia simu Isa. Boss, nimempatia kile ulichoagiza nimpatie.
Umefanya kazi nzuri sana kijana wangu,
alijibu Isa, na sasa alianza kufuatilia habari za Lilian. Yuko wapi?
Nani?
Babangu yuko wapi?
He, mimi nitajuaje? Na sitembei naye. Kwanza akiondokaga haniagi. Sasa unavyoniuliza mimi nakujibu nini?
Nakuuliza tena. Ashura, baba yangu yuko wapi?
Sitokujibu tena. Kenny, babako wewe sijui yuko wapi. Nipige mpaka uniue, sijui.
Kenny alimtazama Ashura na alitambua kabisa akitumia nguvu Ashura hawezi kumwambia mahali alipo baba yake. Sawa kama hujui, ila usije ukaniuliza habari za baba yako.
Babangu yuko?
Sijui.
Kenny, babangu umempata?
Sijui.
Yuko wapi sasa?
I say, nimeshakwambia sijui.
Nipe babangu Kenny, nikupe babako.
Simtaki tena.
Basi nipe babangu.
Sijui alipo.
Kenny.
Welia tu hapo, ukimaliza rudi huko sebuleni ukatizame katuni zako.
Aya, basi yuko hospitali babako.
Hospitali? Umemfanya nini? Aliuliza Kennedy, na alionekana akikunja ngumi yake kwa hasira. Mke wako mbaya sana jamani. Yaani mimi na uzee wangu wote huu, iwe kunifanyia hivi? Hapana jamani, hapana. Alizidi kulalama mzee Alexandra, na Kenny hakujibu chochote. Kweli hata kama nilikuwa nakufanya vibaya, lakini sio mkeo kuniletea vijana watatu mimi na uzee wangu huu. Tena ananitazama kabisa. Hapana jamani, hii aibu ya mwaka kabisa. Yaani sasa natamani kufa kabisa mimi. Alizidi kulalama mzee Alexandra huku akilia. Baba, Ashura kichwa chake kuna muda sio kizima tu, ila kwa alichokifanya siwezi kumwacha, lazima nitampa adhabu, ili wakati mwingine atafute njia bora zaidi ya kusolve tatizo. Hapana jamani, mimi nimepata fedheha sana. Naomba unisamehe sana mtoto wangu, naona hata aibu kukitazama. Sikuzani kama unapataga maumivu kiasi hichi. Sikuzani kama unaumia hivi mwanangu, ninavyoumia mimi moyoni. Nadhani kifo ndo adhabu tosha juu yangu. Siwezi kumsubiria hii fedheha, siwezi kuvumilia. Hasa nikimwona yule mke wako kwa kitendo alichonifanyia. Baba, kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Mimi nitamfundisha adabu huyo Ashura. Hapana, hupaswi kumpiga yeye. Alifikiria njia bora kufanya mimi kujua lile nilalotaka kukufanyia wewe ni vibaya. Basi aliamua kufanya kitendo hiki ili nielewe zaidi, na nimeelewa sasa kwa nini hata mama yako alinichoma moto.
Ni kwa sababu sikuwa nikifanya kitendo sahihi hadi leo mimi nimefanya hivi, nimefanyiwa. Ndo najua ya kuwa kitendo hichi kinadhalilisha na kinanifedhesha kubwa sana.
Aliongea hayo kwa uchungu na mwishoni alimwomba mwanaye kitu kimoja.
Mwanangu, naomba uniue, nife kabisa. Siwezi aibu hii, siwezi.
Baba, yatapita, usijali. Ashura hawezi mwambia mtu yeyote. Yani kuwa na amani kabisa mzee. Kenny alitaka kuondoka na baba yake alimshika mkono.
Na kuomba kama baba yako ombi moja tu, usimpige mkeo. Na kama utafanya hivyo basi nitafurahi sana, kwa kuwa mara ya kwanza katika maisha yangu mtoto wangu wa pekee ametimiza nilichomwambia.
Kenny alitoka nje na alimkuta Ashura akiwa amekaa kwenye kiti akimsubiria na vidole vyake vikiwa mdomoni akizing'ata kucha zake. Kenny alitaka kumfuata kwa hasira na alikumbuka kauli ya baba yake. Alishusha pumzi ndefu sana Kenny na kwenda kukaa pembeni yake.
Kenny, nilipitiwa tu, sitorudia tena na hapa.
Ashura alianza kula kiapo na Kennedy alibaki akimtazama tu huku akiutazama mwili wa Ashura kwa ajili ya kumchagulia adhabu. Alipita nesi mmoja akiwa na bomba la sindano na hapo Kenny aliyatizama mapaja ya mkewe. Nipe mkono twende kwenye gari.
Kenny, nionee huruma mimi, nimekwambia sirudi tena.
Kenny aliukamata mkono wa Ashura kisha akawa anatoka naye nje. Alimpalamia yule nesi makusudi tu kisha akachukua sindano huku akimwachia bomba lake. Samani nesi, samani. Aliomba radhi Kenny na nesi alijibu sawa. Kisha akainama chini na kuokota bomba la sindano huku akijaribu kutafuta sindano yenyewe. Kenny akiwa anamvutavuta Ashura, ghafla alihisi kuelemewa mkononi. Aligeuka na kukutana na mwili wa Ashura uliokuwa ukielekea chini. Aliukamata mkono wake vyema na kumwahi.
Nesi, Ashura,
aliita dokta baada ya kumwona Ashu na nesi mmoja alikuja akiwa na kitanda. Haraka haraka walimpandisha kwenye kitanda kisha wakampeleka ndani ya chumba kimoja. Ekti tu, ila adhabu yako iko pale pale. Aliyasema hayo Kenny na kumtizama Ashura aliyekuwa juu ya kitanda. Ndiyo, huyo ni mke wangu, alinikimbia.
Oh, huyu dada nilimuona kitambo sana. Tena kipindi hicho alikuwa anaenda Kenya. Akaniuliza, nikamjibu mahali magari yanakopatikana.
Asante, basi kama utakuwa na taarifa nyingine zaidi usisite kuniambia. Isa alitoa kiasi cha shilingi 100,000 na kumpatia.
Asante sana. Labda nikuelekeze zaidi ya kuwa yuko wapi sasa, kwa sababu na wewe umefunguka.
Isa alitabasamu na kutikisa kichwa chake. Je, nini kitaendelea? Isa anaonekana anamtafuta Lilian, yule mwanamke wake wa zamani ambaye alikuwa na mahusiano pia na Kennedy. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Ninayekusimulia naitwa Uncle J _ pale Instagram.